Soka nchini Kenya limepitia safari ndefu, likianzia viwango vya chini kabisa vya ligi za mitaani, mashindano ya waheshimiwa hadi kufikia National Super League na FKF Premier League. Mashindano haya yote yamekuwa msingi wa kuibua na kukuza vipaji vya wachezaji wengi waliopata nafasi ya kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Hata hivyo, changamoto za usimamizi, ukosefu wa ufadhili na migogoro ya uongozi zimeendelea kudidimiza maendeleo ya soka nchini. Ligi za mitaani zimekuwa sehemu muhimu ya maendeleo ya soka, zikitoa fursa kwa wachezaji chipukizi kuonyesha vipaji vyao. Mashindano haya yamekuwa daraja la mafanikio kwa wachezaji kama Michael Olunga ambaye alianza safari yake katika mitaa ya Nairobi kabla ya kupanda ngazi hadi Gor Mahia na hatimaye kucheza katika ligi za kimataifa. Aidha, mashindano ya waheshimiwa yamechangia kwa kiasi fulani katika kuinua soka mashinani. Japokuwa changamoto ya kutokuwa na mwendelezo imeathiri ukuaji wa vipaji kwa muda mrefu. National Super League imekuwa daraja muhimu kwa wachezaji wanaotaka kupanda hadi FKF Premier League na hatimaye kushindana kimataifa. Kupitia NSL, wachezaji kama Francis Kahata na Eric Johana waliweza kukuza uwezo wao wa kupata nafasi ya kucheza nje ya nchi. Hata hivyo, ligi hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile ukosefu wa ufadhili, miundombinu duni na matatizo ya usimamizi. Timu nyingi zinapata ugumu wa kugharimia usafiri, malipo ya wachezaji na gharama nyingine za uendeshaji, jambo linalofanya ligi isiwe thabiti. FKF Premier League kama ligi kuu ya Kenya inawakilisha kiwango cha juu cha soka nchini. Timu kama Gor Mahia na FC Leopards zina historia ndefu na mashabiki wengi, lakini bado zinahitaji uwekezaji mkubwa ili kushindana vilivyo katika mashindano ya kimataifa. Licha ya umuhimu wake, ligi hii imekumbwa na matatizo makubwa ya usimamizi, yakiwemo wachezaji kutolipwa. Timu nyingi katika FKF Premier League zimekuwa na changamoto ya kutolipa mishahara wachezaji kwa wakati, hali inayofanya kushiriki mashindano wakiwa na hali ngumu ya kimaisha. Wachezaji wengi wamelalamika kuhusu kucheleweshwa mishahara au kutolipwa kabisa kwa miezi kadhaa. Waamuzi kutolipwa na kupigwa. Waamuzi wa soka nchini Kenya mara nyingi wanakabiliwa na changamoto ya kutolipwa baada ya kusimamia mechi. Hali hii imewafanya baadhi yao kuwa wahanga wa vurugu kutoka kwa mashabiki na hata wachezaji wenye hasira. Kumekuwa na visa kadhaa vya waamuzi kupigwa na kudhalilishwa kutokana na maamuzi walioyafanya uwanjani. Upangaji wa matokeo. Tatizo la upangaji wa matokeo limekuwa likiongezeka, ambapo baadhi ya mechi huchakachuliwa kwa lengo la kufaidisha timu fulani. Hali hii imeharibu ushindani wa haki na kuathiri hadhi ya soka la Kenya. Soka la Kenya limepitia changamoto kubwa za uongozi ambazo zilifikia kilele wakati shirikisho la soka la kimataifa FIFA lilipoamua kuipiga marufuku Kenya kushiriki mashindano ya kimataifa. Marufuku hayo yalitokana na uingiliaji wa serikali katika shughuli za FKF, ambapo uongozi wa shirikisho hilo ulisimamishwa na Wizara ya Michezo kutokana na madai ya ufisadi na usimamizi mbaya wa fedha. Marufuku hayo yalidhoofisha zaidi soka la Kenya, kwani vilabu na timu ya taifa Harambee Stars vilikosa kushiriki michuano ya kimataifa kwa muda mrefu. Hali hiyo iliwanyima wachezaji fursa ya kujitangaza kimataifa na kushusha hadhi ya soka la Kenya kwa ujumla. Ingawa marufuku hayo baadaye yaliondolewa, bado matatizo ya uongozi yanaendelea, huku migogoro ya ndani ya FKF ikisababisha soka la Kenya kutoimarika kwa kasi inayotarajiwa. Timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars, imekuwa ikijitahidi kufanikisha ndoto ya kushiriki Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mara kwa mara, lakini changamoto za usimamizi na maandalizi duni zimekuwa kikwazo. Licha ya kuwa na wachezaji wenye vipaji kama Michael Olunga, Timbe Masika na Joseph Okumu, bado timu hii inahitaji maandalizi bora, uwekezaji mkubwa ili kushindana na mataifa makubwa barani Afrika. Mnamo Disemba tarehe 7, 2024, Hussein Mohamed alichaguliwa kuwa rais wa shirikisho la soka la Kenya FKF baada ya kupata kura 67 kati ya 90. Akiwa naibu mwenyekiti wa klabu ya Murang'a Seal, Mohamed aliahidi kuboresha miundombinu ya soka, kukuza soka la vijana na kuhakikisha uwazi wa kifedha katika shirikisho. Kwa ujumla, Soka la Kenya limeonyesha uwezo mkubwa wa kuzalisha wachezaji wa viwango vya kimataifa, lakini maendeleo yake yamekuwa yakikumbwa na changamoto nyingi. Kutoka ligi za mitaani hadi FKF Premier League, vipaji vingi vimeibuka, lakini bila usimamizi mzuri, ufadhili wa kutosha na uwekezaji katika miundombinu, soka la Kenya bado litakuwa na safari ndefu ya kufikia viwango vya juu barani Afrika. Marufuku ya FIFA, migogoro ya uongozi wa FKF, wachezaji na waamuzi kutolipwa, pamoja na upangaji wa matokeo ni baadhi ya matatizo yanayodidimiza maendeleo ya soka nchini. Ikiwa hatua madhubuti zitachukuliwa katika kuboresha ligi za ndani, kuimarisha usimamizi wa FKF na kukuza soka la vijana, basi Kenya inaweza kuwa na nafasi kubwa kushindana na mataifa makubwa ya soka barani Afrika na duniani. Mimi ni Agadias Ikoha.